Taarifa hiyo ilinipata nikiwa niko nyumbani siku ya Jumapili, na hiyo ilikuwa ni baada ya kuwasiliana naye siku ya Ijumaa, kwa sababu nilimwalika Pilipili aje Jumamosi nyumbani kwangu. Nilikuwa na event ya kumpongeza kijana wangu amepata komunyo ya kwanza, na akanambia kumraba atakuwa na majukumu amemtight, ila ikiwa pamoja safari ya Dodoma ambako alikuwa anakuja Jumapili, na amekuja na akanambia kwamba akitoka Jumapili, akitoka huku Dodoma atarudi kwa ajili ya kumpatia dogo zawadi. You see, so taarifa zilinikuta kesho yake sasa baada ya ile shughuli, wakati namtegemea Pilipili aje na zawadi, lakini napata taarifa kwamba Pilipili amefariki. Kwa hiyo iliniuma sana na ilinigusa sana kwa namna ya kipekee kutokana na ukaribu wetu ambavyo umekuwa kama hivyo ambavyo umesema, na hicho ambacho nilikifanya ilikuwa ni katika kumfanya Pilipili arudi kwenye ubora wake ambao alikuwa nao hapo awali, na nashukuru Mungu Pilipili alikuwa anarudi kwenye ubora wake, Pilipili alikuwa anarudi kwenye ule, unajua, ukali wake, unajua na alikopo yuko okay, alikuwa yuko fiti kabisa. Mimi nakumbuka nilipopigiwa simu, kuna mtu mwingine alifikiria akasema kwamba ni mambo ya depression. Mimi nikasema hapana, Pilipili alikuwa hana depression, Pilipili alikuwa hana msongo wote wa mawazo kwa kipindi hicho, kwa sababu nilikuwa naamini Pilipili tayari alikuwa yuko okay. Sawa, kwa hiyo ni kitu ambacho kilinigusa kwa namna ya kipekee, na tuko hapa kusherehekea maisha yake kwenye safari yake ya mwisho tunapomwaga hapa nyumbani kwao sasa.
Garabi,
Lipi ambalo unaweza kuambia mastaa hasa ambapo tunaona kwa Mandojo ilikuwa hivi, tumeona tena imekuja kuwa kwa MC Pilipili hivi, inaleta taswira gani hasa kwenu kama mastaa, watu ambao wanafahamika kwenye jamii? Ukiona ndugu mwenzenu amepata majanga kama haya, inakufunza, mnapata funzo gani?
Mimi nafikiri sio kwa mastaa tu, hii ni funzo kwa kila mtu ambaye kwa sababu inaweza kumtokea ambaye ni star na ambaye sio star, unajua na ni majanga ambayo hakuna mtu ambaye anakopa anayeombea, yanatokea. Kwa hiyo mimi cha kusema ni kwamba sisi tunapokuwa tuwe makini kwenye maisha yetu, kwa sababu binadamu sasa hivi tumekuwa watu wa ajabu sana. Unaweza kufikiri mtu ni rafiki yako, lakini unajua kumbe ndio huyo ndio adui yako. Na wakati mwingine unaweza ukawa unafikiri kila mtu anakupenda, lakini sio kila mtu anakupenda. Hiyo ndio message ambayo naweza nikaipeleka. Kwa hiyo tunavyoishi kwenye maisha yetu, whether uwe star ama usiwe star, basi jua kabisa kwamba yani wewe upo katikati. Kwa hiyo usijiachie kihivyo kwenye maisha yako unavyoishi. Kwa hiyo lazima uwe ni mtu wa kubalance, uwe makini sana.
Kuna muda umezungumzia mtoto wako alikuwa anaelekea kwenye sherehe na MC Pilipili alikuwa anakuja kumpatia zawadi. Na mapokeo ya kijana wako ambaye alikuwa anakuja kupatiwa zawadi yamekuwaje mara baada ya kusikia kwamba yule alikuwa anakuja kupatia zawadi amepoteza maisha?
Hapana, sio kwamba ni sababu ni kijana mdogo, he is just 10 years old. Kwa hiyo shughuli ambayo nilialika watu wengine, ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo Pilipili alikuwa ni mmoja wa invitees, nilimwalika.
Garabi, siku za mwisho labda MC Pilipili, kutokana na hii taarifa iliyotoka kwamba alijeruhiwa hadi kuuawa, aliwahi kuambia labda ana maadui wowote au uliwahi kushuhudia akiwa na maadui labda?
Ne. Kiukweli mimi kwanza nilishushwa zaidi kwa sababu unakuwaje adui na Pilipili? Mimi nilisema how can you unaweza kuja kwaje na adui na MC Pilipili? Kwa sababu MC Pilipili ni mtu ambaye ana urafiki na kila mtu. Ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, ni mtu ambaye ni mcheshi. Pilipili is like, yani anakutana na mtu, nakutana na wewe, nakutana na Pilipili, pia nakufahamu wewe, mimi sikufahamu, lakini Pilipili anaweza akanifanya mimi na wewe tukawa marafiki. Ushanielewa? Kwa alikuwa ni mtu wa kuconnect watu. Pilipili anaweza kukaa na mwanasiasa, anaweza kukaa na msanii, anaweza kukaa na mtumishi wa Mungu, anaweza kukaa na mwanamichezo, na alikuwa ni mtu ambaye anajichanganya na kila mtu.